The harrowing death of Albert Ojwang at the hands of law enforcement agents continues to grip the nation. His father, Meshack Opiyo Ojwang, wakes up each day and each morning hoping that it is a nightmare, but the reality comes crashing in. His only son is gone, never to be seen or heard again. Killed not by accident or an illness, but by the very hands that were meant to protect him. NTV sat down with Meshack, who directly blames Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat for his son Albert Ojwang's death, and now wants the top cop brought to book. Helen Aura has the details.
Very eyes of Meshack Opiyo tell a tale that no father should ever live to tell. His spirit sunken by the agony he and his family have endured for the last week, moving through his days like a man with an invisible weight on his shoulders, the weight of being robbed of his son prematurely.
Albert hana msichana mbele wala nyuma yake. Hakuna kijana pia mbele yake wala nyuma yake. Ni yeye mmoja, ni yeye mmoja. Na kwa kifo chake Bwana Lagat amenimaliza.
Albert Ojwang was arrested on Saturday, June 7th, in Homa Bay County on allegations of publishing defamatory content about Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat, the complainant in the matter. Albert was then taken to Mawego Police Station for questioning.
Akaniambia ya kwamba yeye ametumwa, wao wametumwa kutoka DCI office Nairobi. Albert ndiye ambaye wamekuja kumchukua, na sababu ya kuja kumchukua ni kwamba Albert alikuwa amepost matusi kwa mkubwa wao. Nilipouliza hapo kwa mara nyingine, nikaambiwa kwamba huyo kijana kwa sababu ni agizo kutoka juu, wao wanaenda naye Nairobi, na la kufanya ni kwamba tujitayarishe kuja Nairobi kama tunataka kujua zaidi.
What pains Meshack most is that he was ready to defend his son as he followed him to Nairobi with a title deed in hand in case there was need for bail, only to be hit with the news that his son was no more.
Ajuae uchungu wa mtoto ni mzazi. Laiti kama huyu mtoto ambaye ameuawa kinyama akiteseka kwa madhara ya maumivu na majeraha bila kupata msaada wa kusaidiwa, angekuwa mtoto wako. Sijui kama hivi ungekuwa unaongea namna gani ama ungekuwa unafanya nini. Tafadhali, uchungu huo wa mzazi, hata kama ni namna gani, hebu ubebe huo uchungu wa mzazi, hebu weka kama mtoto wako ndiye amekuwa anafanywa vile ambavyo umemfanya mtoto wangu, ungekuwa unasikia vipi? Na kama si wewe, jitokeze ueleze ulimwengu kwa nini uliagiza kumchukua mtoto wangu na kwa nini amekufa.
So far, two police officers are in custody over the death of Ojwang, Constable James Mukhwana and Central Police OCS Samson Talam, as the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, continues with its investigation into the matter. IPOA has also identified six officers involved in Ojwang's arrest and detention: Sergeant Sigei, Wesley Kirui, and Police Constables Dennis Kinyani, Milton Mwanze, and Boniface Rabudo.
Nimeona wengine wadogo, maafisa mapolisi wadogo wakiwekwa ndani, hata OCS akiwekwa ndani ni vizuri, lakini haijaridhisha. Mimi nimenena hapo awali kwamba hizo naona ni kama sarakasi. Sisi ni watu wazima Na tunajua ukweli uko wapi na unalenga wapi. Sijaona ikiwa haki mtoto wangu ametendewa. Sijaona. Maana yule aliagiza akashikwe, aletwe. Ndiyo vizuri aeleze.
Albert was not only a son, but a pillar of strength and hope in the Ojwang family.
Mama yake pamoja na mimi ambao sasa hawana uwezo wa kuenda mbio jinsi walivyokuwa wakifanya miaka hiyo ya nyuma wakimlea kijana. Sababu Amondi alipokuwa yuko hai wiki jana tu, hata siku ya Ijumaa, yeye ndiye anaenda kununua chakula analeta. Sababu mimi nimekaa nyumbani kuangalia ng'ombe mbili zile ambazo ziko na mambo mengine, pengine kulima shamba. So sahi tuko katika giza.
His death continues to spark outrage among Kenyans with a clarion call for justice. Justice for Albert Ojwang and an end to police brutality.
Ningeomba kama mzazi, ikiwa Wakenya pia wananisikia, huyu Bwana Lagat pia angewekwa ndani, aingizwe ndani korokoroni, kama vile nasikia waanze wale wenzake maafisa wa polisi walivyoingizwa ndani korokoroni, kwa sababu nchi yetu ya Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na sheria. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Na ikiwa kuna uchunguzi unafanywa, kwa nini mwingine awe ofisini na yeye ndio mshukiwa kesi ambayo inahusu kijana aliyeuawa kinyama inamgusa na ametajwa? Mbali na yeye, hata wale maaskari waliomchukua katika mahojiano wanaweza kusaidia, lakini hawezi kusaidia ikiwa wao wako ofisini, wako huru, wanaweza kudhoofisha uchunguzi. Kwa nini wawe ofisini? Kwa nini waachiliwe?
Meshack Ojwang came to Nairobi County from Homa Bay with nothing but a title deed in the quest for securing the release of his son, Albert Ojwang. But now it is evident that he will be leaving the city with a death certificate, unearthing a police service unit tainted with blood in their quest for justice. Helen Aura, NTV.